Ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu peke yako, wewe ndio uliyeumba mbingu na nchi, ukafanya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Wewe ndiye muumba mtu kwa sura na kwa mfano wako, katuweka Bwana ili tuitawale dunia na vyote ulivyoumba. Bwana, tunakubariki asubuhi ya leo, tunakuinua kwa sababu unastahili sifa za wote wenye mwili, kwa sababu Bwana Mtakatifu, wewe umejitukuza kwa yale ambayo Bwana umetuonyesha kwa njia ya uumbaji wako peke yake anatosha Bwana kujifunza tukajua ya kwamba Bwana hakuna Mungu ila wewe, kwa sababu Bwana umeumba dunia ukaumba na sayari ukaziacha kuelea angani Bwana, wala hukuziwekea mhimili wala nguzo ya kuzishika, lakini kila mmoja huzunguka Bwana katika orbit yake, hakuna zinazogongana toka ulipoamuru kwamba Bwana ziwe angani, zimekaa mahali pake. Bwana, si wewe uliyeumba nyangumi wakubwa baharini na viumbe vyote vya kwenye maji? Ni nani alikuweka kikao? Ni nani alikupa hekima? Ni nani alikushauri Bwana? Lakini kwa ajili ya makusudi yako, kwa ajili Bwana ya mapenzi yako ya milele, umetenda mambo Bwana Mtakatifu ambayo hayajuzu hata kusimulia. Na Bwana ukatuumba sisi kwa jinsi ya ajabu. Mpaka leo Bwana tunahangaika hata kujitambua wenyewe hatujafanikiwa, kwa sababu jina lako ni kuu mno. Jina lako Bwana limestahili kuabudiwa. Na Bwana, baada ya mambo yote ikakupendeza kupitia Bwana kwa mpendwa wetu Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana Mwokozi wetu, tuite katika Bwana umilele, ukatubadilisha tuliokuwa tufai ukatufanya tufae, tuliokuwa hatuna baba ukawa baba yetu, tuliokuwa hatuna Mungu duniani Bwana ukawa ni Mungu wetu, na ni Mungu wetu mwema mno, na thawabu yako yakaa nasi. Bwana ukatufanya kuwa ukuhani na ufalme, ili Bwana tuweze kuletea dhabihu za vinywa vyetu, tuweze kuletea dhabihu za sifa, tuweze kuliinua jina lako, tuweze kukutukuza ee Bwana. Wala hatujui jinsi tupasavyo kushukuru, jinsi tupasavyo kukutukuza, lakini pokea sifa Bwana, pokea utukufu Mungu, pokea adhama Bwana, pokea heshima Mfalme, kwa sababu peke yako unastahili, kwa sababu peke yako, peke yako Bwana, Bwana peke yako umejibeba katika kitabu cha enzi kwa juu sana kuliko vilima vyote, kuliko mbingu zote. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Tunakutukuza siku ya leo, tunakuinua siku ya leo, tunakuheshimu siku ya leo, tunakupa sifa Mungu wetu, wewe ambaye Bwana Mtakatifu ulituchagua ili tuwe sifa na utukufu kwa ajili yako. Basi Bwana, asante kwa kuwa katikati yetu asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa kuwa mahali hapa asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa nguvu yako na uwezo wako na Roho yako kuwa katikati yetu. Asante Bwana kwa ajili ya huduma yote uliyoleta katikati yetu, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili Bwana Mtakatifu ya kuwapa watu wako haja za mioyo yako. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako, litukuzwe jina lako. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Tunasema asante Bwana, tunakuhimidi Bwana. Asante kwa kutupa neema ya kuwa nyumbani mwako asubuhi ya leo. Tunajisikia kupendelewa, na kwa hiyo Bwana tunakushangilia kutoka katika sakafu za mioyo yetu. Asante Mungu wetu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe, kwa sababu peke yake anastahili. Katika jina la Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Baba yetu na Mungu wetu, tuko mbele zako kwa ajili sasa ya kuyasikia maneno yako yaliyo taa ya miguu yetu.
Katika mwezi wa kwanza Bwana uliongoza mioyo yetu tukae kitako, tutafakari mbele zako juu ya nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku na hasa maisha yetu ya huduma. Baba, leo katika fundisho hili la wiki 4 tunahitimisha. Asante kwa ajili ya walimu wote waliosimama kufundisha, kwa sababu kila mmoja ulimtumia kwa kadri Bwana ilivyokupendeza. Sasa tunapohitimisha asubuhi ya leo, endelea kuwa pamoja nasi na unena mioyo yetu na maisha yetu, kwa sababu Bwana, katikati ya kundi hili wako watu uliowaita Bwana kwa ajili ya utumishi mkuu mno. Na kwa hiyo sisi wote tunaposimama, wote tunatamani tuwe sehemu ya utume huo. Karibu basi Bwana, tuko tayari, zungumza nasi katika jina la Yesu, amen. Shangilie tena Bwana. Karibu keti. Asanteni Fountains of Joy. Hebu tuwasindikize kwa kumtukuza Bwana kwa makofi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi hii na kwa ajili yako, kwa sababu mahali hapa tulipo asubuhi ya leo ni Bwana, neema yake ndio iliyotutunza na kutufikisha. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu. Amina, amen. Si vizuri sana kukiri baadhi ya mambo unaposimama mbele, hasa kwa ajili ya kutumika utumishi kama hivi. Lakini jana usiku nilipokuwa nataka kumalizia yale niliyokuwa yamewekwa katika moyo wangu na Bwana, jambo moja liliwekwa wazi mbele yangu na likanikwamisha sana katika kuendelea kujiandaa, kwa sababu nilikuwa ninaandaa somo la kuhusu Roho Mtakatifu, lakini vipawa vya Roho Mtakatifu. Na wote tunafahamu kwamba tumekuwa na wakati mzuri kwa wale ambao wamekuwa hapa kwa wiki zote tatu zilizopita. Tulianza hapa na somo lilokuwa na kichwa cha somo, unamhitaji au tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na Bwana akanena nasi kutuonyesha kwamba pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Juma lilofuata tukatembea kwa ufupi katika kuangalia matendo au kazi za Roho Mtakatifu. Mimi nilikuwepo na nilifurahia sana somo lile. Niliadmire sana jinsi ambavyo Roho Mtakatifu huwa anatenda. Na wiki iliyopita Bwana alitukumbusha juu ya umuhimu sasa wa sisi kama Wakristo kutembea katika Roho Mtakatifu. Na kwa sababu wiki hii na masomo ya manne yote tulikuwa nayo toka mwanzo, si kwamba tuna yaibua siku ya ibada, hapana. Ilikuwa ni fundisho moja lenye sehemu nne, na wote waliofundisha hakuna aliyemkochi mwenzake. Tulikuwa na titles, tuna masomo na kwa hiyo tuna watumishi wazuri wanaosikiliza maongozi ya Roho Mtakatifu. Amina, amen. Na kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naona ninavyoongozwa. Sikuwa naongozwa kufundisha juu ya karama za Roho Mtakatifu moja kwa moja, ili tujue karama hii manake nini, inafanyaje kazi, nani ajijue ana karama ipi. Roho Mtakatifu alikuwa anasukuma sana na impress ndani yangu kwamba ni wakati wa kutoka, ni wakati sasa wa kusimama kanisa. Na akisema kanisa anamaanisha wewe kuweza kutumiwa na Roho Mtakatifu katika kutenda. Kwa hiyo nikawa nimetenga muda wangu wa kukaa na kujiandaa, Na kwa sababu nilikuwa na advantage ya kuelewa jambo hili mwezi mzima uliopita, kwa hiyo nimekuwa nikiendelea kulitafakari katika maana ya maandalizi. Kwa hiyo jana kama kawaida nikakaa nikaanza kufanya utafiti wa mwisho wa vitu fulani ili niviweke sawa kwa ajili ya fundisho. Sisi wachungaji wa wanatheolojia tunazo taratibu zetu tunazofundishwa za namna ya kuweka mambo vizuri ili usije ukafika hapa afu ukapotea. Lakini nilipata shida kwa sababu nilipokuwa katika kujaribu kuangalia sasa kwamba nianze kuandika yale ambayo yalikuwa yamewekwa moyoni mwangu, niandike kwa utaratibu ambao naweza nikatumia muda mfupi ninaotaka na nikaeleza na tukaingia kwenye hatua nyingine. Roho Mtakatifu akaniweka darasa. Sikusema hili ibada ya kwanza, lakini nimesukumwa nilisema. Akaniuliza kama vile ananiuliza kwamba unadhani kusumbuka kwako kwingi na kuandaa sana ndiyo maana ya kuwa na impact katika maisha ya watu? Sasa kwa vyovyote mimi naelewa, ni mtu mzima vile vile kiroho. Nikamwambia hapana, la hasha, najua ni wewe ndio unayefanya kazi hizo. Kiroho Mtakatifu akaniambia hapana, hujui vizuri. Na kwa hiyo akaniweka darasa. Na kwa hiyo nikaloa sana. Unajua kuloa, yaani nikaishiwa nguvu. Kuandaa kukaishia pale. Nikabaki kukaa na kuomba na kumtafakari na kumuuliza sasa. Nikabadili kibao, unataka kufanya nini na watu wako kesho? Wapendwa watu wa Mungu, nadhani nikiangalia kwa ujumla, Roho Mtakatifu alitaka kunifundisha mimi kwanza na wewe leo kwamba yupo, anajua kabisa vizuri anachotaka kukifanya kila wakati, lakini wakati mwingine kwa ajili ya ujuzi wetu na uzoefu wetu tunaingilia programs zake, na kwa hiyo hawezi kututumia kwa kiasi kile anachotaka. Nikafikiri mambo mengi niliyoyasikia ya uamsho mbalimbali uliotokea hapa kwetu Tanzania. Kafikiria kuhusu kule Masama, kafikiria kuhusu Mbeya, kafikiria kuhusu hapa Dar es Salaam miaka ya 74 ile, na kwa sababu nyakati nyingine niliziona, kwa hiyo ilikuwa sio vigumu kufikiria, na nikaona kwamba wakati wote huo vitu vilivyo trigger, vilivyofanya mambo yakatokea, sio mipango ya watu. Kuna mambo watu walikuwa wakifanya na yale mambo yakampa Roho Mtakatifu nafasi, na Roho Mtakatifu akafanya mwenyewe. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kuna vitu tunavyotakiwa kufanya na sababu zake, na Roho Mtakatifu baada ya pale na yeye ana mipango yake na ana sehemu yake ya kutenda. Na anapokuwa akitenda, kwa sababu anafanya pamoja na sisi, anaweza kututumia. Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 12, anapozungumza juu ya karama za Roho Mtakatifu anasema na yeye huwatumia kama apendavyo yeye, sio kama tupendavyo sisi, kama Roho Mtakatifu mwenyewe atakavyochagua kukutumia. Kwa hiyo kumbe unapoweka mkono kiwete akasimama, sio kama upendavyo wewe, ni kama apendavyo yeye. Lakini wewe unalo jukumu la kujiweka mahali ambapo unaweza kutumiwa. Nikaamua usiku, nikakumbuka jambo lingine, nikasema hebu ngoja nirudi, nalifahamu kwa kiasi kizuri, lakini nirudi niliangalie tena. Na ilikuwa ni suala la uamsho mkuu uliotokea katika karne ya 20 kutokea kule Marekani, mtaa wa Azusa, ambao ulimwagika mpaka huko Afrika, mpaka Asia, na ndio uamsho mkubwa wa Kipentecost ambao ulitokea wakati huo. Kulikuwa na kijana alikuwa katika miaka yake ya 30, anaitwa William Seymour. William Seymour ni kijana wa kitumwa mweusi kama wewe na mimi, katika nchi ambayo baba zake na babu zake walitumikishwa na wale walikuwa hawana thamani. Alikulia katika familia maskini na maisha yake yalikuwa ni maisha ya kukataliwa, na alihangaika sana, na kuna wakati aliugua karibu kufa, Ugonjwa ulikuwa unaitwa ndui. Sidhani kama katika watu wa umri huu mmewahi kumwona mtu aliyeugua ndui, hata anayeumwa, hata aliyeugua ndui. Kuna mtu ambaye ameshakuona mtu aliyeugua ndui? Kwamba ni mimi pekee? Hapana, mzee Mzuma yuko hapa. Mzee Mzuma amenyosha mkono, na mwingine, na mke wangu amenyosha mkono, na mwingine. Sawa. Kwa hiyo nitaeleza. Yaani ndui ilikuwa, unafahamu tetekuwanga? Sasa tetekuwanga ni mashimo, ni majipu madogo. Ndui ni kaka yake, ni majipu makubwa, mwili mzima, mwili mzima, na sio nje tu, hata ndani ndio ulikuwa ubaya wake. Ni bacterial infection. Kwa hiyo ilikuwa ikimpata mtu anaumwa, na wengi sana walikufa. Na hata ukipona mtu yoyote atajua huyu aliugua ndui, kwa sababu utaona uso wake una mashimo mashimo na mwili wake wote unaharibika, huwezi kurikama. William Seymour alipoumwa ndui alipoteza jicho lake la kushoto. Na kwa hiyo sasa anakuja Texas katika maana ya kubangaiza, kutafuta vibarua vya upishi upishi na hivi. Anakuta kule kuna sehemu ina seminary na anasikia kama kawito fulani kwenye seminary ile ya Mzee Parham Charles, anakwenda kule, lakini ni ya wazungu, kwa hiyo haruhusiwi hata kuingia darasani, anakaa nje. Mzee yule alimkubali awe mmoja wa wanafunzi wake, lakini anakaa nje ya darasa, maana atawaambukiza weusi wale wazungu walioko ndani kule. Na ujumbe wa mzee yule aliyekuwa anafundisha vitu vingi, lakini hasa fundisho lake la msingi la Parham ilikuwa juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na alifundisha kwamba Roho Mtakatifu akija, atakapokuja, yani dalili ya kwanza utakayoiona na kujua kwamba kweli nimebatizwa katika Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Sasa kumbuka, wakati huo kanisa lilishasahau kabisa, na lilikuwa na mafundisho yanayosema wakati ule wa kanisa la kwanza Mungu aliwajaza wale Roho Mtakatifu na wakatembea katika ishara na maajabu ili kuthibitisha ujumbe wa Injili. Na kwa hiyo kipindi kile kilipita, Injili ilishathibitishwa na shuhuda tunazo. Jambo hili sio jambo la leo. Kuna wengine bahati mbaya wanasimama katika fundisho hilo la uongo hata leo hii. Na kwa hiyo mtu kusimama na kufundisha fundisho hilo ulikuwa unaonekana ni mtu wa ajabu. Lakini William akasikiliza na akaondoka na injili hiyo. Akaenda mahali akafundisha, akaonwa. Wakasema, "Bwana, tunakutaka Los Angeles." Kwa hiyo akatoka kule akaenda kama vile kufanya semina, na ilikuwa imepangiwa semina nafikia mwezi mmoja. Baada ya wiki 2 wakamfungia kanisa. Walikuwa hawawezi kubeba mafundisho yale. Kwa nasibu, mtu mmoja alivutiwa na yale mafundisho, akamkaribisha nyumbani kwake. Alikuwa akiitwa Lee. Na wakati huo anafundisha mafundisho hayo, yeye mwenyewe hajabatizwa katika Roho Mtakatifu. Haleluya! Mwambie ndugu yako aliye karibu nao, yeye mwenyewe alikuwa hajampokea Roho Mtakatifu. Muulize, wewe umempokea Roho Mtakatifu? William Seymour yeye hakujidanganya. Alikuwa mtumishi kweli, anahubiri, anafundisha, lakini mwenyewe alikuwa anajua na anakiri kwamba hata mimi sijapokea bado, hata mimi ninaitamani ahadi ya Baba. Kwa hiyo alipokaribishwa kwa Lee, Lee akamwambia, kwa nini usitufundishe wale ambao angalau wanapenda? Kwa hiyo wakawa na ka fellowship ka nyumbani kadogo ambako walikuwa wanafundisha. Siku moja usiku wakiwa wanafundisha na kuomba, Roho Mtakatifu akashuka pale walipo, na Lee akawa ni mtu wa kwanza kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu, sio William Seymour mwalimu wake. Na bado wakajazwa na wengine na wengine, na yeye mwalimu akawa bado hajapokea. Lakini Mungu ni mwaminifu, na yeye hakukata tamaa. Baada ya siku kadhaa, na yeye akabatizwa katika Roho Mtakatifu. Mji ule ukalipuka. Hawakuwa na matangazo ya redio wala kampeni za magari wala matangazo ya kubandika.
Wapendwa watu wa Mungu, wakati Mungu anaposhuka, kila mtu atajua, kwa sababu Roho Mtakatifu ni tangazo lenye nguvu kuliko tangazo lolote lile. Napenda tuelewe na tukubali kama William kwamba kanisa linahitaji nguvu zile za kwanza. Kweli tunaona tumebatizwa, tunanena kwa lugha, bado tunahitaji mguso Roho Mtakatifu kwa wakati wake, kwa mapenzi yake, na tunaomba wakati huo uwe sasa, asimame na kujionyesha na kumdhihirisha Mungu katika nguvu zake katika kizazi chetu cha siku za mwisho. Lakini street ya pili ukasikia, street ya nne ikasikia, mji uliofuata ukasikia, kama ambavyo ilitokea katika kanisa la kwanza. Wakina Petro hawakuwa na matangazo. Sisemi matangazo ni mabaya, usinielewe vibaya. Najaribu kucompare na kucontrast, najaribu kulinganisha hali hizo mbili. Sisi tulio na matangazo, tulio na television, tulio na redio, tulio na social media, sisi je, hatua yetu ni kubwa kiasi gani? Kwa hiyo neno lile tuliloanza nalo kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu kama tunataka kuona uamsho, kama tunataka kuona mambo ambayo ni halisi yanayoshuka kutoka mbinguni anakokaa Baba wa mianga, yeye aliyeumba mbingu na nchi, yeye aliyemtuma Kristo akaja katika dunia iliyokuwa giza ili aje kutangaza nuru, yeye ambaye tuachia kazi. Kama tunataka kumuona, lazima tukae, tumlilie, tumuombe ili nguvu ile ya kwanza irejee katika kanisa la Bwana. Nguvu ile ikishuka, watu hawalali. Unajua watu wa Mungu leo wanaokwenda mbinguni wanakwenda njia nyingine. Angalia ratiba yako, una masaa mangapi kwa ajili ya Bwana na masaa mangapi kwa ajili ya maisha yako ya dunia hii ambayo ukianguka leo hayakufaidii chochote. Na nirejee tena, sina maana yoyote mbaya katika maana hiyo, lakini kuna uwiano mbaya sana katika mambo hayo mawili, kwa sababu vipaumbele vyetu vimekuwa tofauti. Lakini Roho Mtakatifu hajabadilika. Roho Mtakatifu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bado anataka kulitumia kanisa, bado anataka kufanya vitu vyake. Anaposhuka, anapokubatiza, anaingia ndani yako na karama zake zote, anataka ziwe displayed, zionekane, ili Mungu atukuzwe, ili dunia ijue kwamba na wewe ni mtumishi wa Mungu. Maana mambo yale yanapotokea, ishara, miujiza, maajabu ni kwa ajili ya sababu tatu. Kwanza kabisa, yale yanamtukuza mtumishi wa Mungu, maana ishara hizi zote zitafuatana na hao waaminio. Kwa hiyo zinapoonekana kama Yesu alivyosema kwamba kama hamtaki kuniamini mimi, basi aminini zile ishara ninazozifanya. Na wewe kama hawatataka kuamini, ishara zitakazokuwa zikifuatana na wewe, nguvu itakayokuwa ikitembea pamoja na wewe itakuwa ni nguvu tosha kuweza kuwaambia kwamba huyu ni Mungu, sio mwanadamu. Pili, kulithibitisha neno la Mungu. Neno ndio primary, neno ndio msingi. Mungu hakuleta miujiza, Mungu alituma neno. Mungu alituma kwangu. Mungu alituma neno, neno likachukua mwili. Mungu ameleta nguvu ya Roho Mtakatifu na ishara na maajabu kuthibitisha neno lake. Haleluya! Na tatu, miujiza hii na ishara na maajabu ni kwa ajili ya kuvunja vunja kiburi cha adui. Haleluya, haleluya. Nakumbuka habari ya Eliya pale Karmeli, sema na ijulikane leo Mungu wa kweli ni yupi. Haya, tuchinje. Wakachinja hawa huku, yeye huku, akawapa muda wote, siku nzima. Na walipokuwa wanachelewa chelewa, ambia jamani, kazaneni, inawezekana Mungu wenu amekwenda sokoni, inawezekana kalala sampitiwa, labda kapata dengue, kaenda hospitali, akawadhihaki mno siku nzima. Yeye ilimchukua sentensi moja tu, Bwana, Bwana Mungu wa majeshi na ijulikane leo.
Haleluya! Kwa hiyo jambo la tatu ni ili ijulikane kwamba Mungu ni yupi na adui ni yupi. Nilikuwa nazungumza habari za William Seymour. William, baada ya lile kutokea, wimbi kubwa likazaliwa. Wale waliomfukuza wakakimbilia pale alipo, wakawa na kastructure ka kwanza, wanakutana, kikawa kadogo, kakabomoka, maana watu walikuwa ni wengi mno. Wakahama pale, wakaenda kwenye pagale fulani, kwenye sehemu moja ilikuwa ni godown la kanisa moja, na wakakaa pale mtaa wa Azusa, na pale ndio mambo yalipotokea sana. Viziwi wakapokea kusikia, vipofu wakapokea kuona, viwete wakapokea miguu yao tena, wafu wakafufuliwa. Mambo yakatokea kama yaliyotokea wakati wa kanisa la kwanza. Watu wakajazwa Roho Mtakatifu, watu wakasafiri kutoka mataifa mbalimbali. Kuna shuhuda za watu waliotoka Japani wakija pale, watu wanapozungumza kwa Kiingereza wao wanasikia kwa Kijapani. Roho Mtakatifu anaposimama na kutenda, wapendwa, ni kitu cha tofauti. Lakini Roho Mtakatifu hupewa nafasi, alafu yeye kufika mahali akapata confidence, akatuamini ili aweze kututumia. Hebu tuende pamoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, tutasoma kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 5, na nitasoma mstari wa 12, ukipaona pale nitasoma mpaka mstari wa 16. Nitasoma katika jina la Bwana. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu wengi katika watu, maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Selemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja, yaani wengine ambao walikuwa hawajaokoka bado, hawajaamini bado, hakuna hata mmoja aliyethubutu kuthubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Naomba maji tafadhali, mzee kiongozi pale kwangu. Siku moja, sio mara moja, nasema siku moja, tulikuwa na kina Lugano mahali, nikawaambia mshughulikieni binti huyo, kwa sababu tulikuwa katika kuomba, na nilipomtizama usoni nikaona alikuwa ananishughulikia wakati nahubiri. Walipotoka naye nje wakagundua ni kachawi. Haleluya. Siku nyingine mzee kiongozi hapa tunaomba, watu wamekuja, kijana wa kiume mdogo tu, kaambiwa na Roho Mtakatifu, hebu geuka mtizame. Kamtizama usoni, kaona anatizama chini, kaambia hebu shughulikeni na huyu. Alikuwa anapiga mateke sio kawaida. Amen. Lakini hiki ni kikoo cha kawaida. Basi haleluya. Amen. Neno la Mungu linasema katika mstari ule wa 12 tuliosoma kwamba kwa mikono ya mitume ishara nyingi na maajabu zikafanyika. Wapendwa, inapozungumzwa hivyo maana yake ni nyingi. Unajua, ukitokea muujiza mmoja ni rahisi kuupeleka kwenye redio. Ikiwa ni mingi inakuwa tena ni shughuli nyingine, inakuwa ni vigumu mno. Ikafanyika na hao watu walidumu katika ibada ndani ya hekalu, wakutanika katika tawi la Sulemani, na Biblia inasema wale ambao walikuwa nje hawakutaka hata kuingia mle ndani, ilikuwa ni moto. Sema moto.
Sema fire, ilikuwa ni moto mle ndani. Anasema lakini waliwaadhimisha, walikuwa wanasema hawa watu wa Mungu bwana basi, lakini anajua nikiingia mnaweza kaangushwa na pepo. Ila bado wengi walimpa Yesu maisha yao, wanaume kwa wanawake. Biblia inasema mpaka ikafika mahali huduma ikawa ni nzito mno, haiwezi kufanyika, huwezi kuweka mikono, utamwekea nani mikono? Kwa hiyo watu wakawa wanavizia, wanajua wakina Petro wanakoishi na wanajua time yao ya kwenda hekaluni, wakawa wanatoka kama ni asubuhi ndio wanawatoa, wanaangalia mashariki, kivuli kitaangukia magharibi, wanawalaza upande huu wa barabara, ili wanasema ngao akipita mzee wa upako, huyo ndio mzee wa upako, akipita mzee Petro kivuli kiwaangukie. Maana ilikuwa wamelala wagonjwa, Petro anapotamba anapita, hata hawaangalii, hata hawaangalii. Lakini walikuwa na imani, wakachagua wenyewe, hawakuambiwa na Petro wala Yakobo wala na Andrea kwamba muwaweke ili kivuli changu kiwaangukie, lakini wao wenyewe wakaamua kuamini kwamba kama yule mama aliyekuwa na shida ya damu aliyesema ngaa niguse upindo wa vazi lake, wenyewe wakasema hata kivuli kikiwaangukia watapona.
Yes. Ndiyo.
Walipopita, kiwete wa kwanza alipoangukiwa na kivuli akasimama, wasema ah, Bwana inalipa. Yaani kweli, wakakaa pale, wakawa kila siku ndio mtindo, wakipita barabarani watu ni wengi, kwa sababu sasa watu wakaanza kuja kutoka kwenye miji yote iliyokuwa kando kando ya Yerusalemu. Wapendwa watu wa Mungu, hii siyo hadithi, hiyo ni halisi. Na waliotenda haya ni wale wale waliomkana Yesu mara tatu, ni wale wale ambao walikuwa hawaaminiki sana kwa sababu wana maswali magumu, ni wale wale waliokuwa wanagombania nani atakuwa mkubwa, wanapeleka mpaka mama yao, wanakwenda kule kudai kwamba mmoja kushoto mwingine kulia. Ndio waliokuwa wakitenda haya. Wapendwa watu wa Mungu, haiwezekani, nasema haiwezekani kwamba hilo lilifanywa na Petro. Haiwezekani kwamba kilichokuwa kinaponya ni kivuli cha Petro. Haiwezekani kwamba aliyekuwa anainua viwete alikuwa ni kivuli cha Petro. Haiwezekani macho ya vipofu yalifunguka kwa ajili ya mwanadamu, lakini Mungu alishuka, alikuwa kazini kwa sababu aliwakubali kwamba walikuwa wamejitolea, maana walikuwa wakiitwa mbele ya wenye vyeo, wakiambiwa acheni kuzungumza kwa jina la mtu huyu, wanasema mweni wenyewe kama imetupasa kumheshimu Mungu au kuheshimu wanadamu. Walikuwa wamechukia maisha yao hata kufa, walikuwa wamejitolea lolote na litokee, tunamjua tuliyemwamini. Tukisoma mbele pale, wakakamatwa wanafunzi wote, kamata wote, tia ndani. Usiku karibu kuna kucha, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda, mtu wa nne akasimama katikati ya gereza, akatoa taarifa, aliye huru, aliyewekwa na mwana kuwa huru, yuko huru kweli kweli, hawezi kufungwa katika kifungo cha aina yoyote, hawezi kuwekwa katika gereza, maana akiwa gerezani bado yuko huru. Hawezi kuugua akafungwa kwenye kifungo cha magonjwa, maana anapokuwa anaugua yeye yu mzima katika Bwana, wala huwezi kumwambia akakuelewa. Wanapokuwa katika vifungo vya kuishiwa au vya umasikini, wanajua Bwana wao alipohitaji kodi alifungua kinywa cha samaki, shekeli ilikuwa ndani ya samaki. Ukiwa na Yesu, ukiwa na mikate mitano na samaki wawili, unaweza ukalisha watu 6,000. Mambo haya yalijenga imani kwao, wakatembea pamoja na Bwana wao, wakakiri ukiri wenye nguvu, hawakusikitika, hawakuwa wanyonge. Walipotandikwa kama Paulo na Sila, walilala ndani ya gereza, wakati wenzao wanalia na kuwahurumia, wao waliimba pambio. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Wakaimba pambio, wakamsifu Bwana na Bwana akawatendea watu wale. Ukisoma katika sura ya 5, malaika wa Bwana akashuka akawafungua. Halafu akuambia wewe ndio kajifiche, akawaambia nendeni hekaluni mkahubiri, nendeni hekaluni mkafundishe, kwa sababu this message is urgent. Kuna sense of urgency katika maana ya neno lile. Wapendwa watu wa Mungu, wapendwa kanisa la DAC, wapendwa kanisa la TAG, Kuna sense of urgency katika Mungu alichotutuma. Kuna uharaka, sio jambo la kusubiri. Walipotolewa gerezani hawakutolewa kwa sababu Mungu aliona kwamba wasichinjwe. Hapana, mbona Yakobo alichinjwa? Aliwatoa maana ndio walikuwa mashahidi peke yao wanaojua kweli, akawatoa waende haraka hekaluni. Wakifika kule wakaendelee kufundisha, wasirudi kwao kwenda kulala, waende hekaluni wakafundishe. Ndio Bwana akawaachilia ili waende, na walipokwenda pale wakafundisha. Walipoitwa sasa wanataka kuadhibiwa, maana anasema wakafikiria kuwaua. Akazuka mzee Gamalieli, mzee wa hekima, akaomba, jamani, watoeni nje kidogo. Walipotoka nje akawaambia, walizuka watu hapa, tulipowashughulikia makundi yao yakatawanyika, lakini huyu Yesu tulipomshughulikia kundi lake limekuwa. Hebu tuwe waangalifu, kwa sababu kama jambo hili la mwanadamu litakufa, lakini kama jambo hili tunalolifanya ni la Mungu litasimama. Wapendwa watu wa Mungu, kama mpango mkakati wetu wa pili ni wa wanadamu hautatekelezeka. Kama ni mwanadamu ndio aliyeamua, sio Roho Mtakatifu, hautatekelezeka. Lakini tunajua kwa sababu tunamjua tuliyemwamini, kwa sababu tunamsikia sauti yake ndani yetu akisukuma kwamba ni wakati wangu, ni wakati wa kuwatembelea, ni wakati wa kujitambulisha kwa dunia upya, ni wakati wa uamsho. Haleluya! Kwa tunajua kwa sababu sio la mwanadamu litasimama. Na wewe, heri wewe, heri wewe ukiwa sehemu ya maono haya. Kanisa la kwanza lilipoteswa, maombi yao yalikuwa tofauti na maombi yetu. Sura ya 4 mstari wa 28. Sura ya 4 mstari wa 29. Tasoma katika jina la Bwana. Walikuwa kwenye maombi kanisa, baada ya wapendwa wao kutandikwa na kurudishwa, wakakaa kuomba. Wakamwambia, basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Basi Bwana, yaangalie matisho yao, ili Bwana ukatujalie kunena neno lako kwa ujasiri wote kila mahali. Kama tumepewa kazi, tuko ofisi ya mkuu wa mkoa, tumwambie kwamba kazi hizi zinapita na maisha yetu ni mafupi, lakini yupo Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Maana ujumbe wetu ni rahisi kwamba Yesu yule wa Nazareti ndiye Kristo, kwa maana Bwana amemtia mafuta ili awahubiri wa habari njema wanyonge, walioonewa, ili afungue macho ya vipofu, ili afungue masikio ya viziwi, ili aweze kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, mwaka wa Bwana wa kibali kwa ajili yake. Wapendwa watu wa Mungu, watu hawa wakasema, Bwana tujalie ili tuweze kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Kwamba pamoja na neno letu Bwana, basi litukuze, basi lithibitishe neno lako kwa ishara na maajabu, watu wakapone. Haya ilikuwa ni maombi wanaomba kabla ya mambo yaliyotokea sura ya 5 tuliyoyasoma. Biblia inasema mstari wa 30, ukinyoosha mkono wako kuponya, nimesoma hapo 31, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Mahali pale walipokuwa pakatikisika. Wapendwa watu wa Mungu, Petro alikuwepo, Filipo alikuwepo, Andrea na Yohana walikuwepo, kama ilivyokuwa siku ya Pentecost, lakini Bwana akawagusa upya. Asubuhi ya leo napenda kuamini kwamba Bwana atawatembelea wale wote ambao katika kanisa hili asubuhi hii ambao bado hawajapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Asubuhi hii unayo nafasi ya kujazwa, ya kupokea, ya kufurika, na wewe ambaye ulikwisha kubatizwa katika Roho Mtakatifu, ya kupata mguso mpya. Bwana anatutuma kazi.
Hatuwezi kufanya kazi kwa nguvu zetu wenyewe, hatuwezi kufanya kazi kwa ujanja wetu wenyewe, lakini lazima tusimame mahali pa kuaminika, ili tunaposimama na kusema Bwana atutendee kazi, Bwana ajionyeshe kwamba yeye ni muweza, Bwana athibitishe neno lake kwa ishara na maajabu, kwa miujiza na zile karama zote za Roho Mtakatifu ambazo amezileta kwa ajili ya kanisa, ili kanisa liweze kukua, ili kanisa liweze kutenda. Basi Bwana atujalie zikatende kazi na kuzidi. Kujifundisha ni vizuri, lakini huwa haziji kwamba kwa sababu umeielewa. Inakuja kwa sababu ipo ndani. Amina. Na unapoingia kazini, basi mambo yale unaweza ukayaelewa. Nakumbuka siku moja tulisumbuka na dada mmoja, alikuwa yuko kwenye fellowship yetu, na kwa hiyo tukamwombea, alikuwa na mapepo, mkiomba yanatoka, jioni mkija fellowship kesho yake yako pale pale. Tulikuwa na chumba cha juu, kwa tukamwambia hebu wapelekeni chumba cha juu. Sasa baada ya kukemea sana, nikasema lakini mbona huyu shetani anataka kutuchezea? Kwa hiyo nikaenda kwenye kona moja, nikamwambia Bwana Yesu, kuna shida gani hapa? Roho Mtakatifu tusaidie, yaani tuelekeze tu tujue ni nini. Roho Mtakatifu akazungumza na mimi kitu ambacho kama ningekuwa sisikii sauti yake nisingeli kumkubali, ningefikiri ni mawazo yangu. Akasema shida sio yeye wala nyinyi, shida nyumbani kwao, mama yake anajaribu kumsaidia kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo sasa umchukue uende naye nyumbani ukamweleze mama yake aache mchezo huo. Patamu hapo eh? Walikuwa wanakaa Ilala Sharif Shamba. Nilipomaliza nikamwambia nataka kwenda na wewe nyumbani. Nyumbani, sasa unajua kwenye kanisa, kwenye nyumba ambayo watu hawajaokoka, alafu hawezi kujua nini kinachotokea. Roho Mtakatifu akutuma anajua kuna amani. Amina. Hata kama utapigwa vibao, lakini kuna amani. Kwa hao kwenye daladala, tukafika nyumbani, tukamkuta mama yake, alikuwa mama mnene mnene hivi mweusi, namkumbuka, mama wa Gloria. Basi akasema, mama, tumekuja lakini binti yako anasumbuka sana. Akasema shauri ya mambo, ameingia kwenye mambo ya ulokole. Sasa mimi namwambia kila siku akija, mambo ya ulokole ndio anayofanya mpaka anapata kama maluelue hivi. Nikamwambia sio maluelue, ni mashetani na hayaji kwa bahati mbaya, anatumwa na yule mganga unayekwenda kwake. Mganga yupi? Sasa Roho Mtakatifu sana kueleza kila kitu. Nikamwambia yule mganga hivi na hivi na hivi na hivi, akanywea akasema basi baba, sitarudia tena. Nikamwambia basi tuombe. Tukapiga maombi ya nguvu pale. Huyo nikarudi zangu kwenda kusoma chuo. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Na huwezi ukaona mambo haya au karama hizi kama haupo kazini unatumika. Na zinatenda kazi mpaka hata leo. Amina. Amen. Zinatenda kazi kila wakati. Mimi nazijua karama zangu ambazo Mungu amenipa. Na ninaziona hata asubuhi, hata sasa hivi kuna vitu vingine ninavyoweza kuvijua kwa uhakika ninapokaa na kutizama hivi, lakini sio kwa uwezo wa akili. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anapenda mambo haya, vitu hivi vitumike, vifanye kazi katikati ya kundi kwa kiasi kikubwa mpaka kipasukie nje na dunia ijue. Wapendwa, tutasumbuka sana kwa mahesabu ya kuongeza kanisa, lakini Roho Mtakatifu akishuka akitenda, hakuna wakati wa mahesabu, kwa sababu hakuna mahali panapoweza kututosha Dar es Salaam. Viwete wanasimama wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanafunguka, wafu wanafufuliwa. Hakuna mahali pa kututosha. Sasa tufanye namna gani? Kwanza kabisa kujitakasa. Kwanza kabisa kujitakasa. Mungu hawezi kutembea na sisi, atatuharibu, atatufurikia kama tusipokuwa safi. Siku za leo kwenye kanisa la Mungu wako watu wanaoishi kwenye dhambi mbaya kuliko hata ambao hawajaokoka. Wanafunzi, mnanisikia?
Sileti tuhuma kwenu, lakini nafikiri nyinyi mnajua vizuri ninachozungumza kuliko mimi. Sasa wewe mwenyewe jitakase. Uzuri wa mambo ya Mungu unaweza ukajitakasa wewe mwenyewe tu. Jitakase. Jitakase. Kuna wengine wanashiriki huku na huku. Ndio shida ya kanisa la leo. Na wapendwa, nazungumza hivyo, sizungumzi kwa nadharia. Nazungumza kwa sababu ni vitu ambavyo mimi ni mchungaji wenu. Mungu asiponieleza hivyo nitavijuaje? Na wakati mwingine kuna baadhi yenu nimezungumza nao kwenye mambo fulani fulani, kwa sababu Mungu anawapenda. Amina. Mungu anawapenda. Sasa kuna watu wanaochanganya, wanataka nusu, wanamtaka Yesu, na nusu nyingine wanakwenda kwenye yale makundi mengine, kwa sababu wanafikiria kwamba nikienda kule nitapata utajiri. Si unajua mambo ya shetani yanakuja moja kwa moja, si unajua eh? Kwa sababu anataka kuvuta wengi, njia ile ni pana. Mambo ya shetani yanakuja hapo hapo, mpendwa. Yaani usijaribu kabisa. Unafikiri hawapewi hela? Wanapata hela kweli, lakini zina masharti. Kuna wengine wanapewa wanunue magari wasiendeshe wao. Naona muona mpendwa, mbona waendeshe gari? Ah bwana, mimi naogopa sana kupata ajali. Mbe muongo, ameshaambiwa ukiendesha tu gari unapata ajali, ni kweli. Kwa magari yaendeshwe yeye, aendeshwe tu au aendeshe watu wengine. Kuna wengine hawalali vitandani, wana hela zote wanazotaka, lakini hawalali kwenye vitanda. Sio hadithi, ni kweli, mambo yanatokea. Sasa kwa vijana siku hizi wana mambo mengi. Kuna vijana wengine wako kwa Yesu lakini kama mbuzi. Unajua mbuzi, ushai kufuga mbuzi wewe? Yaani mbuzi kazi yake kujaribisha. Yaani atakimbia tuende akajaribishe mahindi ya mtu au akajaribishe viboga. Yaani mbuzi hatulii. Sasa kama ni mbuzi, Yesu anakuja yuko malangoni, tutakuacha unahangaikia vitu vingine ambavyo sio imani kama tunavyoijua. Haleluya. Amen. Unakuta anachanganya Freemason kidogo au sijui kwenye vitu gani, na anajua Roho Mtakatifu anamwambia kabisa kwamba you in the wrong place, lakini sasa anaona kuna kagain fulani. Wengine ni ujinga tu wa kuogopa kuonekana, tunaita kwa kizungu wet blankets. Akijionyesha onyesha ameokoka sana, watu wataanza kumuona, hili nalo hebu angalia huyu mtu wa juzi. Yaani hilo tu, wewe hufai hata ufalme. Haleluya. Nakuwa mkali na maneno makali magumu sana leo? Hapana, na maneno mazuri ya kuweza kupona. Wewe hufai hata ufalme. Wengine wanakaa, wanakuja kanisani, wanamtaka Mungu, wanashindwa kwenye dhambi. Yaani wanakaa kinyumba huko, hapa wakija wanajaribu kuishi maisha. Ni vitu vinavyotokea, vipo kanisani, vipo, na Roho Mtakatifu yupo anajua. Na Bwana akifika mahali pa kutuambia hivyo, anataka tupone, anataka tutubu, anataka tuache, anataka tuamue kama tunakwenda njia hiyo au tunafuata njia hii, kwa sababu amesema kama ukiwa vuguvugu atakutapika, atakutema. Sio vizuri kutemwa na Mungu. Afadhali aliyeko baridi, make Mungu atamtafuta ili aje huko awe moto. Lakini Mungu akikutema utakimbilia wapi? Maneno. Watu wanaishi katika imani, lakini masengenyo, yaani wanakaa vikundi vikundi, wanaanza kuchoma wenzao kwa mishale ambayo kwa sababu tu, kwa hiyo wanamsema tu fulani, kwa mshamuona nani. Sasa nikisema Reikiza yupo hapa, nikisema Male Daniel yupo hapa, nikisema nani Robert, kuna Robert yoyote hapa? Hakuna Robert hata mmoja. Yuko mmoja tu mundani, nitakueleza baadaye yupi. Kwa hiyo yeye simuogopi sana, naweza kusema sasa mnamuona Robert misikio yake. Wewe inakuhusu nini misikio yake? Eti kwa sababu tu anavaa vizuri, uko smart, humpendi tu, unamchukia chukia. Na tunasema tuko family, tuko family. Acheni hayo. Mungu hapendi. Mungu ni muwazi. Vitu vyake anavyotenda ni kwa uwazi. Kama tunataka tuone mkono wa Bwana, inawezekana, lakini lazima turudi kwenye mstari. Sema amen. Amen. Amina. Watu hawa kanisa la kwanza walikuwa wamejitolea, na kwa hiyo Mungu akawatumia. Na sisi leo Tunaweza. Mbona vijana wangu nyinyi vijana wazuri tu, tena wajasiri kwenye nyuso zenu. Mbona Bwana ameweka neema ya kuweza kumshinda yule mwovu, kwa sababu amewasifia mna nguvu. Mbona sisi tuliweza? Mimi niliokoka nikiwa college kama wewe na miaka 18, niliwahi kidogo kwenda shule. Mbona nimeweza? Kwani mimi nina nini? Majaribu yalikuwepo. Kama unafikiri hayakuwepo, muulize la Mwasha. Haleluya. Au muulize mchungaji Neema. Au muulize mzee kiongozi, bwana, wewe nakuona uko vizuri. Hivi wewe kweli umewahi kujaribiwa kwenye maisha yako? Kama akutazama kuona Roho Mtakatifu anamsukuma, anaweza kukuambia mambo ambayo hujai kusikia, masikio yakawasha. Lakini bottom line ni kwamba wote waliofanikiwa walijitolea kwa Mungu. Mimi nilistruggle sana. Struggle sana mpaka hata maombi yangu yalikuwa sio maombi ya kawaida yani. Mimi nikikaa na Bwana Yesu naambia Bwana Yesu, naona struggle zangu, mimi namwambia ukweli tu. Namwambia usoni yani. Bwana, si unaona struggle zangu? Mimi hapa yani shida. Hapa shida nisaidie, hapa shida, hapa utaniacha njiani, hapa nisaidie. Kwa sababu moyoni mwangu nilishakata shauri, amina, kwamba alije jua inyeshe mvua, mimi nimeamua kumng'ang'ania Yesu mpaka mbinguni. Sasa njiani kuna mambo mengi. Mambo mengi mengine unaweza ukajikuta umejiingiza kwa ajili ya ujinga wako tu. Hata si wengine tulishapitia hayo, lakini Bwana akatukwamua. Unatoka unaokoka kama vile katika moto. Unatoka unahema, unasema no, lile lichatu lile. Lile lichatu lishanikamata, lakini Bwana kwa neema yako limeniachia. Sirudii ujinga tena. Haleluya. Inawezekana, lakini we have to be true to ourselves. Lazima tuwe wa kweli kwetu sisi wenyewe. Lazima tuwe wa kweli kwa Mungu aliyetuokoa. Ujana una mambo mengi, hata Biblia inajua. Imemwambia Timotheo, jiepushe na tamaa za ujanani. Amina. Zipo, lakini ukidondoka hakuna msamaha. Ukidondoka wewe ni wa kuzimu tu, utakwenda kumsaidia shetani kuwa kuni za kuchochea. Lakini kama hutaki hivyo, utasimama ngangari, na kama akisimama yeye ngangari, utasimama ngunguri. Amina. Si mlikuwepo hapa alipokuwa anazungumza mchungaji msaidizi? Sisi ni ngunguri Bwana. Tumekata shauri, tumeamua lije jua inyeshe mvua, tunajua tuliyemwamini kwamba wokovu wetu na thawabu yetu kuu sana ni ndani ya Kristo, ndani ya Jehova peke yake. Kwa hiyo yote mengine ni hadithi tu yanapita, lakini tunajua neno la Bwana, neema ya Bwana haipiti. Na yeye tunaposimama hapo kama hatua ya kwanza, yeye anaweza kututumia. Kwa hiyo ukishapita hapo, sasa jambo linalofuata ni ombi waliokuwa naomba wenzetu wa kanisa la kwanza. Tumeliona sura ya 5, tumeliona sura ya 4. Bwana anatutuma tupeleke habari njema kama mashahidi. Mtapokea nguvu atakapowajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Hilo ndio tulilotumwa, ndio utume tulio nao wapendwa, ndio utume tulio nao. Na utume tulio nao ni kwamba Yesu ndiye Kristo.
Amen.
Unajua Kristo maana yake ni mpakwa mafuta, ni aliyekuwa ameamuriwa na Bwana kwa ajili ya ukombozi wa duniani. Hivi ni wangapi wanaojua kwamba, sina kawaida hii, lakini ngoja niseme tu kwa sababu ni fundisho, kwamba katika imani ya Kiislamu wanaamini kwamba Yesu Kristo ndiye atakayekuja kuhukumu ulimwengu. Wangapi wanaojua hivyo? Okay, wako baadhi wanaojua, including Sheikh Kalolo. Kalolo, unajua yani kwa kweli yani hamna mtu anaweza kujua kwamba ulikuwa Muislamu zamani. Leo nimetoboa siri ya mzee wa kanisa. Lakini ndio imani yao. Sasa wewe mwenye Injili, kwa sababu hata kule kwao wanajua Kristo alikuja na Injili. Wewe uliyepewa Injili ndio unazubaa zubaa. Hata shetani atakushangaa. Kwa tumepewa Injili. Injili ni habari njema kwamba ufalme wa Mungu umefika na kwamba Kristo Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya. Alikufa, Akazikwa, kaburi likashindwa kumshika, akafufuka siku ya tatu kwa ajili yetu, na tuna uhakika kwamba atakapokuja kutuchukua na sisi tutafufuliwa pamoja naye. Amen. Kwa ndio ujumbe, mweleze office mate wako, mwanafunzi mwenzako. Ukiisha kuwa umejiweka katika Roho Mtakatifu, utakaposema kwamba Kristo anaokoa, utashangaa hata kama mtu ni mtu mzima anaanza kupata kigugumizi. Umesema nini? Na anakwenda kila kanisani kila Jumapili. Unasema nini? Sema Kristo alikufia. Na wewe unazungumza katika Roho Mtakatifu. Kristo anakupenda. Ana shida. Kwa nini usimkimbilie Yesu? Anaweza kukusaidia. Yaani huna injili ndefu. Habari njema ni hiyo, na wengi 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 watamkimbilia Yesu kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa akitenda nasi. Na sasa kuthibitisha kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, kwamba neno hili tunalizungumza neno la kweli la Mungu, miujiza, ishara na maajabu zitafuatana pamoja na nyinyi. Asubuhi ya leo nataka kuomba kwa ajili yako. Nataka kuomba kwa ajili ya neema ya Mungu kwamba Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako tayari afunguke, vipawa vyake vionekane katika maisha yako. Lakini nataka nianze na wale ambao wanasema, mchungaji, mimi bado sijawa na uhakika, sijaona kama ninanena kwa lugha, kwa hiyo nahitaji kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Kama una kiu kweli, una hamu hiyo, hebu kimbia hapa mbele wakati huu niombe wachungaji pamoja.